Wadau wa ngumi wa mkoani Tanga wametoa maoni yao kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Paz.
Mitaa yote ya jiji la Tanga, habari kubwa ni kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo ambalo litachezwa Ijumaa hii, na baadhi ya mashabiki tayari wameshaanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam na wengine wanajiandaa kuondoka hapo kesho.
Saa 12 kulingana na tashirifu kama tulifanya kwa Shibango Kayembe, mpaka saa 5:05 tuko pale mjini Ubungo ndani ya Dar es Salaam. Navuta mida yetu mpaka saa ngapi ngapi tunaelekea Oyster Bay kwenye pambano. Mpinzani ninachotaka kumwambia kwamba kaakanyaga nikasema ni kwa Mwakinyo. Yaani kaakanyaga yani. Kaakanyaga yani kwamba namaanisha kwamba ni kaingia sehemu sio.
Na imani atashinda kwa sababu mapambano yote ambayo amecheza, amecheza vizuri na ameshinda. Na natumaini kesho ndani ya raundi ya kwanza mwishoni mwishoni au ya pili tutaona atapigwa mtu KO, lakini nitamani Mwakinyo usifanye hivyo ili sisi wa Tanzania tupate burudani kwenye raundi ya 8 ya 9 ndio ufanye mambo ya KO, sababu utakuwa umepotezea muda na watu hawata enjoy.
Tunajiamini kivyovyote vile lazima tutampiga. Ushaona? Kwa sababu tunajiamini, hatuja kupoteza mapambano lolote lile ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Na sisi tunachotarajia ni ushindi mkubwa tu, mkanda lazima utabaki Tanzania. Tuna imani hiyo kubwa sana kwa sababu kijana yetu tunamwamini.
Pambano la kesho siwezi kusema Mwakinyo atashinda au atapigwa, ila ni pambano zito kwa ujumla.
Anapopanda ulingoni asifanye mzaa. Yeye tunamtegemea kama Wanatanga na tunamtegemea sana kwa sababu yeye ni ndiye mwenzetu anayetuwakilisha hapa Tanga. Asifanye mzaa, akamuona huyo akamdharau, akamwacha kwamba mpaka inapofika raundi ya 6 na 7 ndo anaanza kushtuka.
Lipia mapema kisimbuzi chako ili kuangalia mbashara pambano hilo. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.